Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamemkamata Mohamed Omari mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Chamazi, kwa tuhuma za kushiriki katika matumizi ya unyang'anyi wa pikipiki kwa waendesha bodaboda kwa kushirikiana na wenzake. Athmani Abdara mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Yombo, na Hassan Twa maarufu kama Dangote mwenye umri wa miaka 21, mkulima wa Mtongani Temeke. Nanukuu, mbinu ambazo wahalifu wamekuwa wakitumia katika unyang'anyaji wa pikipiki hizo ni kumtumia mwanamke mmoja ambaye hujifanya mjamzito aliyefahamika kwa jina la Aziza Amza mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Yombo, ambaye hukodi bodaboda mpaka walipo wenzake kwa ajili ya kupora pikipiki. Tukio la uporaji likikamilika, wahalifu hao huzipeleka pikipiki hizo kwa Omari Suleiman kwao huko Tandika, mtu mwenye umri wa miaka 31, Kilimahewa, ambako ndiko kazi yake ya kutoa GPS na ving'amuzi kwa pikipiki huwa zinafanyika. Naendelea kunukuu. Jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata Sofia Musa mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Toangoma, ambaye ndiye mpokeaji maombi ya kutengeneza kadi toka kwa Bako na baadaye kumpelekea Ibrahim Ali mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa Buguruni, ambaye hufanya kazi ya kudurufu kadi hizo za pikipiki. Katika upekuzi walituhumiwa watatu pia wanashikiliwa kwa kubuni kadi ama plate number 3. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV.